Niliitwa katika kikao cha familia. Pale niliwakuta baba zangu wakubwa, wadogo, wajomba pamoja na wazee wawili ambao nawaheshimu sana pale kijijini. Niliambiwa nimetumiwa posa, natakiwa kuolewa. Nilipouliza kutoka kwa nani, nilitajiwa jina ambalo sikuweza kulifahamu. Wakasema ngoja waisome, wakimaliza wataniita. Nikaondoka. Waliifungua, waliisoma. Sikuitwa siku hiyo nakumbuka. Ila nilikuwa nina shauku ya kutaka kumfahamu ni nani ambaye anataka kunioa. Nikamfuata mama yangu mkubwa, nikamuuliza, eti mama, ile posa imetoka kwa nani? Maana hilo jina sikuwahi kulisikia kabisa hapa kijijini. Nikatajiwa jina ambalo nalifahamu. Kumbe mimi nafahamu jina la utani, na kwenye posa iliandikwa jina lake halisi. Ni kama ndoto ya wasichana wote. Hakuna msichana ambaye hatamani kuolewa, ila tu muda ndo huwa haujafika. Nilifurahi sana, nikasema kwa sasa naenda kuwa mama wa familia. Basi baada ya kumfahamu mtu ambaye anahitaji kumuoa, alikuwa anafanya siri sana, kwa sababu maisha ya kijijini kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kwa siri. Labda tu nikwambie, jambo la ndoa huwa linafanyika kwa siri mno, hususan uchumba na ukizingatia kijijini bado watu wengi sana wanaamini katika ushirikina. Kwa hiyo mtu anapokuwa na jambo zuri anaamini katika kulifanya kwenye usiri wa hali ya juu, kwa sababu kama watu wengi watalifahamu inawezekana wakaliharibu kwa imani zetu za Kiafrika. Kwa hiyo aliendelea kufanya siri huku akitamani siku hiyo ifike. Sherehe ziliandaliwa, mahali ilikuja ikatolewa, na shamla shamla za chini ya kapeti zikawa zinaendelea. Stori zikaanza kuenea pale kijijini kwamba Amina anataka kuolewa, na kila mtu alianza kufahamu. Mabinti wenzie ambao alikuwa anacheza nao, ambao huwa anakaa nao kwenye baadhi ya vikao, kama tunavyofahamu, kila mtu huwa ana rika lake ambalo huwa anatamani kukaa nalo, kupiga nalo story, kwenda nalo sokoni, kwenda nalo bombani kwenye maji. Wakaanza kumuona mwenzao anajitenga. Hapo akawa na maswali kidogo, huyu mwenzetu imekuwaje? Mbona sasa hivi Amina hajichanganyi na sisi? Amepatwa na nini? Stori zikaenea kwamba Amina anatarajia kuolewa. Vicheko vikaanza vya chini ya kapeti. Jamani, hata kama anataka kuolewa ndo ajitenge na sisi? Au anafikiri na sisi itakuwa ni watu wabaya kwake? Miongoni mwa marafiki zake walimfuata wakamwambia, Amina, hata kama unatuficha tumeshajua unaolewa, tena hadi anayekuoa tunamfahamu. Kwa nini unataka kutuficha? Au unafikiri na sisi ni watu wabaya kwako? Akacheka akamwambia, msijali marafiki zangu, hilo mlolisikia ni la ukweli, na muda si mrefu natarajia kuwa mama mwenye nyumba. Wakacheka kwa pamoja, wakafurahi. Ilibaki wiki moja tu kuingia katika ndoa, kuelekea kwenye tukio sasa la harusi. Sare kijijini zilishasambazwa na michango mbalimbali ya wanandugu tayari ilishatolewa. Kama tunavyofahamu kijijini bana, hakuna mambo mengi. Kwa hiyo taarifa zilivyoenea, kuna baadhi ya vitu tu kuandaliwa na kufikia hiyo siku yenyewe ya harusi. Kijiji kizima kilishafahamu kwamba Amina anaolewa. Anaolewa na nani? Na Hamisi Mudede, almaarufu Mudede, lakini jina lake ni Hamisi. Hili jina la Hamisi ndo lilimchanganya sana Amina, alifahamu kwa jina la Mudede. Ilibaki wiki moja Amina kuingia katika shamra shamra za ndoa, na hapa ndo kila kitu kiliharibika. Tutaendelea tena wakati ujao tufahamu ilikuwaje, nini kiliharibika, nini kilisababisha tukio hili kuharibika. Endelea kufuatilia Masi Media, endelea kufuatilia The Real Story. Hapa utafahamu kila kitu kilichoendelea. Lakini na wewe kama una story yako unaweza Kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, YouTube tunapatikana kwa jina hili hili Masi Media. Kwa mawasiliano unaweza kutucheki 0713 989868.